Hello, this is Homeboyz Radio. Tunabongana nani?
Mnabonga na Fabi?
Fabi.
Mnabonga na Fabish.
Oh, Fabish.
Fabish ni aje?
Yeah. Poa sana.
Fabish, kwani uko na deni ya mtu?
Hazina deni ya msee.
Mbona unachukua simu kusanya hello, hello?
Oya Fabish manze, uko hapa Boys Club Kerry na Lotan, eh?
Yeah.
Form ni gani manze? Kuna message hapa tumepata unasema manze iko ngeo unataka kupiga loyalty test.
Yeah, nataka loyalty test kiasi.
Abu niambie Fabish jodem.
Udem tulipatana na yeye kitu December hapo ikiisha last year.
December last year, December 2022.
25 hapo after Kristo hapo.
Uh-huh.
So tumekuwa naye like 3 months now, kitu kama 3 months hivi.
Okay.
So like huwa tuna break up, tunakosana, tunarudiana, kitu kama hiyo.
Ngoja, mumedate 3 months lakini mumekosana na mkarudiana. Mara ngapi?
Mara karibu nne hivi.
Ai!
Alafu sasa for example mnakosananga nini?
Ni nini nawakosanisha?
So ngori ni sister yake.
Sister yake anawakosanisha?
Sister yake like baba ingi vibe zangu.
Oh.
Kwa nini?
Si ni story tu na hii intermarriages labda hii.
Huh?
Intermarriage.
What do you mean?
Yeah.
What do you mean intermarriage? You are from different communities.
Yeah, tribe.
Different tribes.
Yeah.
Lakini sasa sister yake anaingilia wapi kwa hii story?
Nyote ni wa Kenya.
So, yeah?
Nyote ni wa Kenya.
Si wote ni wa Kenya, wewe unashangaa na sister yake.
So sister yake mkubwa mdogo?
Mkubwa.
Hapendi tribe yako.
Yeah.
Sasa nikuulize.
Yeah.
Kwani ushaipiga mechi na huyu sister yake?
Mkubwa?
Eh.
Ni msee hata ako 35 mazee.
So yeye anataka nini? Anakutakia nini yeye?
Anataka sizi yake achinjiwe na msapere labda.
Hey. Na sasa
Walai bro.
Yeah.
2023.
Bana.
Ati?
Nasema 2023 bado kuna watu wanafikiriaga hivyo.
Wallahi mazee hadi wanashangaa.
So kama unajua shida ni sister yake, mbona tunapigia udem loyalty test sasa?
So sasa gori ni udem kuna vile kuna time huwa analenga hiyo story. Anaona tunaweza move on.
Okay.
But kuna times huwa akikumbuka hiyo story tena tunaanza kunini? Kuzushana naye kiasi.
So anakuambia it's over, enda tusiwahi ongeleshana.
Eh?
Anakuambia msiwahi ongeleshana.
Like anatuambia tunaweza break hii kitu like haiwezi work.
Eh? Na manzi alafu
Alafu tukishakaa tena tunapata mona inaweza work tena hali inakuwa fit hadi wanashangaa.
Abu nikuulize.
Yeah.
Fabish, umewahi piga mechi na udem?
Udem sijapiga mechi naye.
He. So ni nini mmefanya ya maana?
CPR tu.
Ati?
Ati CPR. Ulipiga Mungu.
Ati CPR. Ati CPR.
Nice one.
Okay, sasa Fabish.
Yeah.
Wewe unataka tufanyaje? Hebu niambie. Hebu tusaidie hapo.
Unaona udem? Gorilla ako fit, unaona? Like mi sina haja na mechi sana, unaona? Nadai kwanza ile kitu iko serious kama naweza kubali ni settle na yeye.
Okay.
Okay.
So nataka tu nijue kama ako ready mechi baadaye.
Fabish, uko na miaka ngapi?
I'm 26.
Uko 26 na udem?
24.
Ako 24. So we vile unapiga hesabu unataka kumari ama unataka kufuga demu wenyewe kibroiler?
Nataka kusettle naye walai, niko serious mazee.
Wewe uko ready kumari?
Yeah.
Okay. Udem anaitwa nani Fabish?
Udem anaitwa Jane.
Anaitwa Jane.
Yeah.
Unapenda nini juu ya Jane?
Ni dem loyal.
Uko sure ni mloyal?
Yeah, niko sure ni mloyal, ni dem naweza trust.
Mbona unampiga loyalty test?
Mbona unampiga loyalty test kama ni mloyal?
So nataka kuconfirm tu, unajua lazima mwanaume uko na hiyo wasiwasi kidogo.
So ngoja, unashuku Jane anakucheza?
Like nashuku like ataka break kitu kama hiyo.
Oh, so unataka kujua ako wapi kwa hii relationship?
Sasa nataka kujua ako wapi, unaona?
Okay, sawa.
Okay, so si ati kama ana cheat on you, wewe unajua cheat.
Mimi najua cheat, lakini sasa nataka tu like mnafanya loyalty test.
Alafu ni ile tu nijue yako wapi kwa hiyo relationship pia.
Okay.
Okay.
Hakuna jina ya boy unashuku tukuje tuitumie hapa?
Kuna boy msumbua lakini sidhani kama ako idhaa.
Anaitwa nani?
Jina yake simjui.
Ah.
Okay.
Haya.
Okay. Haya. We Fabish.
Yeah.
Fanya hivi manze, wewe usikate simu.
Yeah.
Wacha si tupigie huyu Yengs tusikie.
So this is Homeboyz Radio. Are we speaking to Jane?
Yes.
Jane, habari ya leo?
Nzuri sana.
Uko hapa hivi kwa Boys Club on Homeboyz Radio with Kerry and Lotan.
Jane, wacha nikuambie,
Yes. Aha.
tumeambiwa juu ya smoky zako all the way in Nairobi, man.
Yes.
Tumeambiwa manze hakuna mse akona masmoky ka wewe hapo hivyo Ruaka.
Nani amesema hivyo?
Tukasema manze ni aje, lazima tu big up Jane, tujue manze form yake ni gani. Ni nini? Unajua tumekuwa mimi na Kerry tukipigaga smoky kwa nyumba itestiki kama yako.
Right.
Kuna mzee alituletea smoky yako tukasema ai, hii ni nini umeweka Jane? Jane, siri ni gani?
Jane anapikanga kofi.
Coffee.
Eh.
Si smoky. Mbona tuliambiwa unapikaga smoky?
Hapana, Jane anapikanga kofi.
Kahawa peke yake?
Eh, kahawa.
Alafu niulize, huu ni Jane tunaongelesha?
Eh, mimi naitwa Jane.
Oh, unajua nimeshtuka bana, unajiaddress ka third person ati Jane anapikanga coffee. Ningesema basi patia Jane simu.
Jane, uko aje lakini sikia leo?
Niko poa.
Manze tuko na message yako hivi hapa hivi kwa Boys Club.
Eh.
Tukasema manze it's important that we call you so that at least to pass message yako. Sawa sawa?
Eh.
So we got a message from a member of the Boys Club anasema niaje Kerry and Lotan. I want you guys to specially call the love of my life. Her name is Jane. She's very special to me. She's very kind. She's very, very hardworking. And I want you guys to just wish her a happy day and tell her that she's very loved and very, very appreciated.
Signed Tarzan. Okay, I'm joking.
Oh yeah, I've gotten a joke, man. Jane.
Hey, Jane.
Yes.
What do you think about the message?
Yes.
What do you think about your message?
His name is Fabish.
You know it's Fabish?
Yes.
Who's Fabish to you?
Fabish is my boyfriend.
Oh, Fabish is your boyfriend.
nice.
How long have you guys been together?
Like, we meet, tulikutana December.
Mlikutana December?
Eh.
Hey, Jane, mimi nitakuwa personal bana. Mshapiga mechi?
Bado.
Manze vile kumekuwa na baridi maza mvua ilirudi April. Lakini unacheki hiyo si must. Fabish ni boys wetu hapa hivi Boys Club.
Okay.
And alikuwa ametutuma. Akasema by the way there is no way tunaweza kuongea hapa hivi ati members of the Boys Club the way tuko na watu very loving in our lives na yeye I go by without mentioning your name and actually saying how he deeply cares about you and he constantly thinks about you every day.
Wow.
Haki.
Now the only challenge Jane Fabish ako nayo ni anasema manze from December mpaka sasa manze mmekosana mara kadhaa.
Sana kwanza.
Na alikuwa anataka manze kukuashua manze anakupenda. Sasa noma ni hajatuambia nini ilifanyika Jane?
Okay, like madhe yangu anakataanga stories za another tribe.
Mother yako? Okay.
So mi nakuanga na shida ikifika ni hapo, every time I remember of that I feel to love him more than he deserves.
Oh, so ni kama mapenzi inaisha kidogo.
Na feel like na up naogopa another tribe by the way.
Okay, kwa nini?
I just fear them nikisikia mila zao.
But Jane, si wewe ni Mkenya ama?
Yeah, mi ni Mkenya.
So I mean kila msee hiyo kwa our uniqueness should be our unity, unajua?
Yeah.
Na hauwezi sema ati mi nataka msee kutoka hii community juu niko wewe unaenda kwa hiyo community na una learn about your community na una appreciate. There's so many other things that you can appreciate about our community, forgetting about what's negative. Si ni kweli?
Yeah.
Plus nyinyi ni modern day relationship ama?
Yeah.
Wewe kwani uliibiwa kwa river ukapenda huko au kuibiwa? Si ni ukweli?
Aki.
Yeah.
Ama anakukatianga na smoke signal. Aki.
So una get, so we Jane pia Naelewa situation huko. But pia we lazima ukue change kwa hiyo familia. You prove to them that kila msee hizo stereotypes si kila msee kwa community, si ni kweli?
Bas.
Yes.
Wanasema kama mimi ni Masai, si ni kweli?
Uh-huh.
Mimi si askari. Si unacheki?
Mimi ni Mluya. Nakulanga kuku lakini.
Lakini hajui kupika. Una get?
Yeah, nina get.
Jane, I'm sorry for assuming, but you ni millennial?
Yes.
Are you a millennial?
Mimi ni
Ama ni Gen Z?
Yeye ni Gen Z. Jane.
Yes.
Uko na miaka ngapi?
I'm 25.
Ai, 25 bana, wewe ni millennial.
Na millennial yani in short inamaanisha Mila Nil.
Eh?
Yeah.
So umesikia Jane?
Yes.
So me, I want you to look at it from the angle of niaje, we can change this, we can break the stereotype, tunaweza break hizi barriers.
Uh-huh.
Sawa sawa?
Yeah.
Jane, penda uchali. Uchali, we unapenda nini juu ya Fabish?
He's just good. He's very caring and loving.
He's very caring and loving.
Yeah.
We imagine uende utafute msee juu mnaongea lugha same na sim caring na sim loving.
Eti?
Nasema imagine uache Fabish. Alafu uende utafute msee juu mnaongeaga lugha same, eh?
Uh-huh.
Alafu find out sim caring, sim loving.
It's bad, by the way.
Hiyo ni maisha gani utaishi?
Si maisha poa.
So mimi nataka ufanye hivi. I want you to send a special message na nataka ufanye hapa hewani. If you had an opportunity to talk to Fabish, what would you tell Fabish right now?
Fabish. Alikuwa ameniambia ako na huko mbali.
No, so nataka umtumie message. Sema nataka uanze hiyo message useme dear Fabish. Sisi tutampelekea hiyo message. Eh?
Dear Fabish, I love you so much.
Okay.
And I'm sorry for failing you so, so much, very many times. I'll try my best to love you the way you deserve.
Oh, that's so sweet. You know what, Jen?
Yeah.
Me have a special surprise for you.
You have a surprise for me?
Yes.
Yes.
Okay.
Fabish.
Yes.
What do you think about what Jane said?
Oh my God.
So special, by the way. Hello?
Tunakusikia, ni wewe unafaa kuongelesha manzi yako.
Eh bwana, ongea.
Hello.
Hey, Jane, sasa
Poa sana.
umeshinda poa?
Yeah.
Mi nimetulia tu nikaamua nikusurprise leo.
Okay, you're crazy.
I just wanted the whole world to know
Yeah.
nakupenda mob,
Okay.
alafu I'll always stand by your side.
Wow.
Wow, that was so good.
So welcome.
So romantic. Thank you.
Safi.
Fabish.
Yes.
Listen man, this baby is about to cross deep waters for you. Sawa sawa?
Yeah.
So we make sure umtreat right.
Yeah. Sawa, lazima nimtetee, I deserve that.
Ana deserve at least hiyo. Sawa sawa?
Yeah.
Jane.
Yes.
Buda, itakuwa ngumu kupata msee special kama Fabish kwa hii dunia.
Yeah, it is.
Umeget?
Yeah.
Na mpige mechi, mwache hii mambo ya kufanya praise and worship kwa nyumba.
Baridi ni mingi bana.
You guys have a good one. Enjoy yourselves, eh?
Sawa, asante sana man.
Wazi man, wazi.
Thank you.
Haya.
Kama si hivi mimi sitaki.
Buda, lakini 2023 watu wanafikiria hivi kweli bana?
Hii story ya tribe.
Bana.
Ah, hiyo ni off. Ulicheki hata vile mimi nimekuwa mhenga. Millennial inamaanisha millennial.
Buda, hiyo iliniangusha.
Walai.
Demu wako ushaanza kumpe jokes za Lavi.